Naam, na sasa ni wasaa wa mapitio magazeti asubuhi hii ambapo tayari magazeti yameshatufikia. Mkononi na gazeti la Mwananchi hapa na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na gazeti la Mwanaspoti. Nianze na gazeti la Nipashe ambapo JPM awaonya mawaziri waliotelekeza viwanda. Sakata la CAG moto bungeni. Mnyika waziri Mhagama wa banana kwa vifungu. Naibu spika tia neno. Chenge ataka sheria zizingatiwe. Mbunge CCM ataka kusiwepo na uchaguzi wa rais. Mfumuko wa bei wazidi kupaa. Moi kugawa bure miguu bandia 600, jela miaka 60 kumbaka bintie. Polisi walioua majambazi watano. Mazembe Simba marefa kimenuka. Ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo, gazeti hili la Nipashe. Mazembe Simba marefa kimenuka. Kafu ya wabadili wa Ethiopia ya panga wa Zambia. Wekundu wa Msimbazi washtuka, wapinga wasema. Yanga Makambo wazidi kukimbiza. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikamate gazeti la Mwananchi Aprili 9 Jumanne. JPM jeshi lipewe miradi ya dharura. Wapinzani walilia mikutano tume huru. Wabunge wahoji kuhusu uwekezaji wataka TSC ipewe mamlaka. Shahidi aeleza alivyozika mwili na mwili ulivyofukuliwa. Mume mke wajiua kwa kuuguza mtoto muda mrefu, ukurasa wa 3. Na habari picha hapa ni naibu waziri wa madini Stanislas Nyongo na mbunge wa viti maalum Halima Bulembo wakielekea kwenye ukumbi wa bunge kuhudhuria kikao cha 5 cha mkutano wa bunge la bajeti jijini Dodoma, ikionyesha namna ambavyo wanavyoelekea katika ukumbi wa bunge. Zigo la takataka linavyoitesa manispaa ya Kinondoni, kinachowafanya mawaziri wa Trump kujiuzuru. Kimataifa, ukurasa 28. Ukurasa mwisho ni habari za michezo. Makambo aipeleka Lion shimoni. Yanga Azam hazijawahi kutokea. Simba wagomea waamuzi wa kafu. Ni habari za michezo, gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa hapa ni Magufuli asisitiza amani, nchi za East Africa kuweka mbinu dhidi ya fedha haramu. Sakata la CAG laibuka upya bungeni, waamuzi wa Mazembe Simba zogo. Nauli za bodaboda Rwanda sasa kielektroniki. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Waamuzi Mazembe pamoja na katika mechi ya Mazembe na Simba imekuwa zogo. Mwakyembe aridhishwa na viwanja vya Africon. Kivumbi robo fainali Ulaya leo. Twiga inaanza kazi nzito Kongo leo. Yanga yarejea penyewe. Habari za michezo, gazeti la Habari Leo. Nikamate gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Habari kubwa hapa ni kishindo cha CAG. Polisi waonya atakayeandamana atapigwa, atachakaa. Mnyika akinukisha bungeni. Polisi wawashikilia vigogo Chadema. John Heche adai CCM wanataka kumuonga uwaziri. Esther Matiku afichua siri mpya. Mnyika amumbua waziri wa maji. Upinzani washtukia hesabu za msajili. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Tottenham Man City vitani robo final. Mbao FC ishuke TPL thubutu. Yanga ni utaratibu tu. Kafu ya ivuruga Simba, walalamikia kubadilishwa ghafla waamuzi wa mechi dhidi ya TP Mazembe. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne, habari kubwa hapa ni polisi watakaoingia barabarani watachakaa. RPC Mruto asema mambo ya bunge kuhojiwa bungeni na si nje. Mnyika ahoji taarifa za CAG kutowasilishwa. Matumizi ya mifuko ya plastiki mwisho Julai mosi. Polisi waua majambazi watano waliotaka kuiba mishahara. Habari picha katika gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu ni mimba utotoni.
Mwezeshaji wa darasa la kuelimisha wasichana walio katika hatari ya maambukizi ya VVU na uzazi wa mpango, Nuru Ngudo, akimwelekeza jambo binti alipata ujauzito akiwa na umri mdogo Elizabeth Haunga, wakati wa mafunzo hayo kupitia miradi ya Sauti unaotekelezwa na shirika la JPEGO kwa hisani ya shirika la misaada Marekani USAID mkoani Njombe jana. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni habari za michezo. Simba yabadilishiwa mwamuzi hafla ni wa mchezo wao wa marudiano na TP Mazembe Lubumbashi. Mwethiopia apokonywa rungu na kukabidhiwa Mzambia. Msimbazi wagomea CAF. Nikamate gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Simba Sport Club inapenya hivi DRC. Makambo amkamata Kagere. Msimbazi washtukia mchezo mchafu DRC. Ni baada ya CAF kubadilisha waamuzi. Wajibu mapigo fasta. Zito awataka wekundu wa Msimbazi kutozubaa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la michezo ni kimewaka. Guardiola atamba kuvunja mwisho wa Spurs. Balaa tupu. Porto yatoa onyo kali kwa Liverpool. Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nikamate gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Makambo Kagere ni vita, watu wana jasho, presha tupu. Okwi aipasua kichwa Simba. TFF TPBL wachongea Simba kwa Mazembe, waichongea Simba kwa Mazembe. Mambo ya iva Yanga. TP Mazembe Simba Sports Club, mechi hiyo itachezwa saa 10 jioni DRC Congo. Itakuwa ni Aprili 13. Ukurasa wa mwisho habari za michezo Mwanaspoti. Pressure homa ya Lionel Messi ya panda Manchester United. Manchester United pamoja na Barcelona watacheza kesho Jumatano saa 4 usiku uwanja wa Old Trafford. Haya, ndio mwisho wa mapitio ya magazeti asubuhi hii, na mkononi nilikuwa na gazeti la Mtanzania, Fikra Kirefu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Kwa nukta hii niseme na kushukuru kwa kufuatilia mapitio ya magazeti. Nipate mapumziko mafupi na kisha tutarejea kuendelea zaidi, na utakuwa wasaa wa mada, na tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza itakuwa ni wiki ya Nenda kwa Usalama, pamoja na kuangazia kuelekea kongamano la vyombo vya habari vya Kiswahili duniani litakalofanyika Aprili 24 mwaka huu.